Mwanangu, ninakubariki uzidi tena kurudia kwenye kazi kama vile ilikuwa ilishachelewa, na hapa irudie kupya tena mwanangu. Mungu azidi kukubariki na kukuongozea mamlaka yote yakaachiliwe. Hakuna mambo shetani anaweza kukusimamisha. Ndio hivyo mwanangu, na hivi ninastahili uanze kazi upya na irudi ha? Hivyo ni sawa kabisa mwanangu, muanze kazi na mimi Mungu atataka kwa kweli hapo, na watu watafurahi. Watu walikuwa ishasema kama imekwisha. Hey, Mungu wangu inshallah.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Baraka sengeta wale bangene banjakila wane maji tate.
Amen.
Wane maji roya robeine.
Poleni sana kwa wale ambao.
E bana, mambo vipi? Niite Kifaru Mabulo. Tunashukuru sana mashabiki zetu kwa kutusapoti kwa kila hatua.
BMP TV Professional Update.
Waendeleaje ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, says the Mr Orange kwenye mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja wa BMP TV Online. Leo mambo ni tofauti sana ambayo tunazidi kukuletea ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, lakini si mambo ya kubohesha hapana, bali ni shamsham na ni mojawapo ya kazi zetu, na tumeona si vyema tuweze kukusogezea story mojawapo kwa ufupi ambayo kidogo ina ukweli ndani yake, ambayo bado tu ni kwa ufupi ya maisha ya mwigizaji wa comedian ambaye ni Kifaru Mabulo aka Mama Zuu, ambaye sasa hivi bado anazidi kuwakilisha vyema kabisa upande wa comedian kwa 2025. Ni mtu mmojawapo ambaye nyota yake bado inazidi kung'aa, ambaye ametoka kabisa kwenye kitanda cha magonjwa na kuibuka na ushindi mkubwa ambao sasa hivi mambo yake kabisa amekuwa on top na ni mojawapo au ni namba moja kwenye movie za kisasa kwa 2025 kuweza kuongoza kwa hapa katika kambi hii ya wakimbizi ya Nyarugusu. Let's go. Alizaliwa mwaka 2002 katika familia ya hali ya chini. Alipewa jina katika huo mtaa wao almaarufu kama Kifaru Mabulo, lakini baadaye alijulikana zaidi kama Mama Zuu. Maisha ya kuwa rahisi katika mitaa ya maisha ya kawaida. Alikuwa kwenye mazingira magumu ambayo watoto wengine hukatishwa tamaa mapema, lakini ndani ya maisha hayo magumu kulikuwa na mbegu ya ndoto, mbegu ya ucheshi, mbegu ya kuigiza. Ingawa hakuwa na njia rahisi ya kuifikia, alikuwa na jambo ambalo wengi hawakuwa nalo: nguvu ya ndani, hali ya kutokata tamaa kabisa. Akiwa shule alianza kujihusisha na maigizo, michezo ya kuigiza. Ndipo alipogundua kuwa anaweza kuchekesha watu bila hata kujaribu sanaa. Ucheshi wake ulikuwa wa asili. Hili likawa ni jicho la kwanza la ndoto yake. Lakini kipaji hicho kilianza kumwondoa taratibu kwenye masomo. Aliamua kuachana na shule kabisa, si kwa sababu ya uzembe, bali kwa sababu moyo wake ulikuwa kwenye sanaa ya kuchekesha. Katika harakati zake za mwanzo, watu wengi walimdharau. Alionekana kama mtoto anayejifanya msanii. Alikataliwa, alitengwa na hakuhesabiwa miongoni mwa wasanii waliokomaa. Lakini hakuacha kupigania ndoto yake. Aliendelea kupambana mtaani. Alijenga jina taratibu, moyo wake au kuchukua kitu kinachoitwa kuacha. Hivyo kwenye kukataliwa kwake, hapo ambako alishirikiana na watu wengi sana, ikiwa ni mojawapo ya makomediani wakubwa wenye enzi hizo, ambako walirindima kabisa, jina zao zilienda viral kupitia kambi hii ya wakimbizi, ambaye ni mojawapo Nepa Nepa. Walifanya naye kazi kubwa sana, lakini kwenye kufanya naye kazi hapo alionekana kutengwa, na pia alionekana kuwa bado kipaji chake hakijakizi kabisa kwenye vile ambavyo wanazidi kuvifanya wao kama wao ma legend. Lakini hivyo taratibu kwenye moyo wake hakukuwa na lile neno la kusema kuwa nikate tamaa, hapana, bali Ilikuwa ni mojawapo ya kujipa ujasiri na kutaka kutimiza malengo, na ni kijana mojawapo ambaye malengo yake kidogo yanaleta muonekano fulani hivi, na siku zote huwaga wanasema kuwa mvumilivu hula mbivu. Lakini kwa kipindi hicho ambacho alikuwa akikataliwa na watu, hata pia kwa wale ambao alikuwa akishirikiana nao, basi tamaa angekata tamaa kwa muda ule, basi kwa malengo haya ambayo sasa hivi anazidi kufurahia, angeona hata kidogo. Ndoto yake ilianza kupata mwanga zaidi alipokutana na vijana wengine mtaani kwao walikuwa na ndoto kama yeye, wakaanzisha kundi la sanaa liitwalo Wanyaturu Kwaya. Walikuwa watu 10 wenye lengo moja, kubadilisha maisha yao kupitia uigizaji na ucheshi. Kwenye kundi hilo la Wanyaturu Kwaya ilikuwa ni kundi mojawapo ambao lilikuwa likijibezi sana kwenye sanaa hiyo ya uchekeshaji, na ambayo kweli walifanya kazi kwa bidii. Ilikuwa ni mojawapo ya uchekeshaji ambao ilipita kwenye njia ya uimbaji. Kwa hiyo kwenye neno hilo Wanyaturu Kwaya walitumia kama vile msanii akatoa wimbo wake, basi wao wanaofanyia remix. Remix hiyo ilikuwa ni kwa nia tu ya kuchekesha watu. Na hiyo ilikuwa ni mojawapo ya kazi ambayo walizidi kuifanya kwenye kundi lao hilo, na watu ambao walikuwa wakishirikiana nao kwenye uimbaji pamoja na madensa, akiwemo mojawapo ambaye ni Dechike ambaye sasa hivi ameshaenda kabisa kwenye nchi hiyo ya tatu, na mwingine akiwa ni Mari kama Mari. Na hivyo ni mtu mmojawapo ambayo alipitia naye kwenye misukosuko mikubwa, na ikampasa mpaka familia ikaweza kumstop kwenye mambo kama na hayo, na akaweza kuachana na kazi hiyo ya Wanyaturu. Na hivyo kwenye game wakabaki Kifaru Mabulo pamoja na Dechike. Lakini pia kwenye wakati ambao Dechike nao safari iliweza kwenda na kumfikia, ikampasa Mama Zuu kubaki mwenyewe. Lakini Kifaru akachaguliwa kuwa CEO wa kundi hilo. Waliishi kwa mshikamano, kwa upendo na kwa ndoto kubwa. Wakatumbuiza maeneo mbalimbali, wakaanza kufahamika taratibu. Lakini kama ilivyo kwa ndoto nyingi, kulikuja mtikisiko baada ya wenzake walipewa nafasi ya kwenda Marekani, baadhi yao na kumwacha nyuma. Alisalia peke yake tena katika tasnia ambayo si rahisi kuibuka na ushindi kwa kubaki peke yako. Lakini kwake aliweka Mungu mbele na akaweka kujiamini, na hivyo ikampasa mpaka kuonekana. Safari ya Kifaru haikuwa rahisi. Alipitia majaribu makali yakiwemo ya kupewa sumu mara 3 mfululizo, ambayo kwa kipindi kile ambacho bado wanaanza kazi hii ya Wanyaturu ya akiwa na wenzie ambaye ni Dechike pamoja na Mari na madensa wao, walipitia kwenye changamoto hiyo, na hiyo sumu ya mara ya kwanza ilikuwa ni moja kwa moja kwa wao wote watatu ambao iliwapitia hivyo, lakini kwenye jaribu hiyo kidogo ilishinda. Na hivyo kuna muda mwingine ambao ilifikia mpaka wakati walibaki wawili wao na Dechike kwa muda yule ambao Maria aliweza kustopiwa pamoja na familia yake kupitia mambo haya ya sanaa. Na hivyo kwenye kundi hilo ambao walibaki wao wawili tena pia akapigwa sumu nyingine ambayo ilikuwa ni yeye peke yake, lakini haikumuathiri sana. Mungu alimsaidia na kidogo akawa na upeo, mambo mengine yakazidi kuendelea. Lakini ambayo ni ya tatu sasa kwa kipindi hichi ambacho alibaki mwenyewe na amezidi kupambana kwenye kazi zake, lakini kuna bonge la kitu ambao alipigwa kabisa, ila ilimletea mambo maathari makubwa ambayo mojawapo ilikuwa ni mojawapo ya kumfikisha kabisa mpaka umauti, na lakini God bless na mambo mengine yakazidi kuendelea. Katika maisha yake ya sanaa, moja ya matukio hayo ilimpelekea karibu kabisa na mauti. Akiwa kitandani aliishiwa nguvu, lakini walikuwepo mashabiki ambao ni lugha nyingine tunaita ni mafanzi waliompenda, wakamwombea Mungu akamgusa, akapona, akasimama tena, akarejea jukwani akiwa na nguvu mpya kabisa kwenye kazi zake hizi za comedian, ambazo sasa hivi sura yake inazidi kufanya mambo makubwa na kujichotea mafansi wengi kupitia kazi yake hii ya uigizaji ambao huko ndani yake na comedian. Hivyo hivyo, baada ya majaribu yote, Kifaru aliamua kugeuza maumivu yake kuwa vicheko. Akaibuka kama mmoja wa wachekeshaji waliobeba roho ya uhalisia na si tu kujulikana, bali pia aliweza kuwatoa watu wengi kwenye giza la kutokujulikana, akiwasogeza kwenye mwanga wa sanaa.
Watu kama Gatuso Wanyanga ambaye sasa hivi kwenye maisha ya sanaa au kwenye maisha yetu ya kawaida ya kusema kuwa Kifaru Mabulo ni kama mzazi wa Gatuso Wanyanga kwenye maisha haya ya sanaa, kwa sababu ni mtu mmojawapo ambaye Gatuso alitangulia anafanya kazi zake, lakini hakuwa na jina na wala hakujulikana, ila alikuwa na kazi zake ambazo alikuwa akizifanya. Ila alipomsogelea Mama Zuu na kufanya naye mambo hapa na pale, na hivyo ndivyo alivyoibuka na ushindi, na pia na yeye akaja kuonekana mbele za watu na pia hata mbele za sanaa. Mpaka sasa hivi ni mmoja wapo ya kijana kutoka kwa Kifaru Mabulo, na pia kwa Gatuso Wanyanga, na yeye pia akafanikiwa kumzaa Echiba Samaki, na ambaye pia na yeye alijaribu kumuweka karibu yake na kutaka kumwangazia mwangaza wa kuonekana mbele za watu, lakini mipango si matumizi. Akili za Kifaru na Gatuso pamoja na akili za Gatuso na Echiba si sawa sawa, bali Echiba Samaki hakukubali kabisa wala hakuona kuwa ni manufaa. Alijihisi kuwa anaweza, akajihisi kuwa tayari anajiweza kujibeba, kwa hiyo acha ajikatae kivyake, na hivyo ilisababisha mpaka huzuni kubwa kwa Gatuso Wanyanga kuona kuwa kijana ambaye alikuwa akimtengeneza ya management inazidi kumharibu. Na hivyo mwingine mmojawapo ambaye alimulikiwa kabisa mwanga wa kuonekana kupitia Kifaru Mabulo alikuwa ni Follow Bugatti Kapulu Matete, ambaye sasa hivi ni nyota kali sana kwa muziki wa hapa nyumbani, ambaye anazidi kuwakilisha vyema kabisa kwenye industry ya muziki. Lakini mwanga wa Kifaru Mabulo ulionekana kwa kijana huyu kwa njia hipi? Kwa hapo zamani ambako Kifaru Mabulo alianza kufanya kazi zake za kinyaturu hapa na pale, alipata management moja ambayo ni mtu mmoja kutoka huko nchi za Ulaya ambaye alikuwa akiitwa Simon Dennis, ambayo mtu huyo aliwashika Wanyaturu, lakini kwa alikuwa hana malengo makubwa sana na Wanyaturu, bali alikuwa na lengo lake ambalo yeye alikuwa akiliangalia kwa hapo mbele. Kwa hiyo akaunti ilipofika 1K sijui pointi 10 kama na ngapi hivi, aliwapiga chini bwana, akawapiga chini Wanyaturu na akaona kuwa haina manufaa ya kuzidi kuendelea nao, acha awapige chini ili mambo mengine yazidi kuendelea. Lakini Kifaru Mabulo kwa kipindi hicho ni mtu ambaye alikuwa akiheshimu ndoto zake sana na alikubali kuachana na meneja huyo, na pia lakini kwa sababu alikuwa akipenda sanaa ambayo alikuwa akifanya, na akaona kuwa meneja huyo asiweze kupotoka kwa kile ambacho ameweza kwenda na kukifanya na kuwapiga chini watu wa Wanyaturu kwaya, lakini aliona si vema, akamsogeza Follow Bugatti karibu na akamwambia kuwa meneja, akaunti hiyo isibaki hivyo bure, basi nakupa kijana huyu, fanya naye kazi na akaunti iweze kwenda na kuishi vilivyo. Na kweli kazi wamezidi kuifanya mpaka akaunti ikazidi kuwa kubwa, na ndiyo mwanga mkubwa ambayo Kifaru Mabulo ameweza kwenda na kuufanya mbele ya Follow Bugatti mpaka sasa hivi kuonekana kwa Follow Bugatti pale, basi mkono wa Kifaru Mabulo basi ni wa kwanza kwa kijana huyu hapa ambaye anaitwa Follow Bugatti. Hawa ni wasanii waliopata nafasi na msukumo mkubwa kutoka kwa Kifaru Mabulo.
BMP TV Professional Update.